Jeshi la Kujenga Taifa JKT limeendelea na operesheni ya ujenzi wa nyumba 5,000 katika maeneo yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya wananchi wanaohama kwa hiari yao kutoka hifadhi ya Ngorongoro. Akizungumza juu ya ujenzi huo akiwa katika eneo la mradi uliopo Msomera Handeni mkoani Tanga, zilizopo nyumba 502 za awamu ya kwanza, mkuu wa kikosi kazi cha ujenzi wa nyumba hizo Brigedia
Lilipewa jukumu la kujenga nyumba 402 ambazo nyumba hizo zilishakamilika na Watanzania waliokubali kuhama kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro kuja katika eneo hili walishahamia na tayari wanaendelea na maisha. Awamu hii ya pili inayohusisha ujenzi wa nyumba 5,000 ambazo nyumba hizo ziko katika mgawanyiko ufuatao: nyumba 2,500 katika kijiji cha Msomera ambapo ndipo zilikojengwa zile nyumba 500 za awali. Hapa zitajengwa nyumba 2,500 katika wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Lakini nyumba 1,000 zinajengwa katika kijiji cha Saunyi kilichopo katika wilaya ya Kilindi mkoa wa Tanga, na nyumba 1,500 zinajengwa katika kijiji cha Kitwai B kilichopo wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Jeshi la Kujenga Taifa baada ya kupewa jukumu la ujenzi wa nyumba hizo 5,000, kitu cha kwanza Jeshi la Kujenga Taifa lilitafuta namna ya ujenzi wa nyumba hizo, ikaonelea namna bora ambayo itaweza kwenda na wakati, lakini pia kutumia gharama nafuu na kuwa na nyumba zilizo bora, iwe ni kwa mpango wa operesheni. Katika mpango wa operesheni, maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi na Wananchi wa Tanzania, watumishi wa umma pamoja na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa watashiriki katika ujenzi huo. Lakini pamoja na kutumia rasilimali watu hiyo niliyosema, vifaa kwa maana ya mitambo, magari ambayo yanamilikiwa na SUMA JKT pamoja na vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa yaliweza kuratibiwa vyema na kuweza kuletwa. Katika eneo tulilokuwepo ni eneo ambalo kulikuwa kuna wakazi wachache ambao walikuwepo, ambapo pia serikali imeweza kurasimisha kwa kuwapimia viwanja na kuwapatia viwanja. Lakini eneo kubwa lilikuwa ni eneo la pori, miundombinu ya barabara ilikuwa haiko sawa sawa. Lakini kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kisekta, TARURA, watu wa maji, watu wa umeme, na wenyewe waliweza kufika site kuhakikisha kwamba wanatengeneza miundombinu hiyo. Jeshi la Kujenga Taifa lilikuja katika eneo hili mwezi wa 9 katikati kwa ajili ya kuanza sasa kuandaa mazingira kwa ajili ya kuwapokea maafisa, askari na vijana, lakini kwa ajili pia ya kuanza kuleta mitambo na magari na vitendea kazi vingine kwa ajili ya ujenzi. Na mwezi wa 10 katikati shughuli za ujenzi zilianza, ambapo lengo likiwa ni kujenga nyumba hizi kwa gharama nafuu. Basi matirio yaliyotumika yalizalishwa na Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa ni matofali, milango pamoja na madirisha. Na ushiriki wake ulihusisha vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa ni pamoja na kanda za ujenzi zilizo chini ya shirika la uzalishaji SUMA JKT. Kwa hiyo zoezi hilo lilikwenda, japo kuna changamoto zilikuwa zikijitokeza, na hasa ikizingatiwa ujenzi huu unafanyika wakati wa masika. Kwa hiyo mvua nyingi zilizonyesha ziliweza kuharibu miundombinu ya barabara, lakini pia vile vile kupelekea kukatika umeme mara kwa mara. Kwa hiyo makamanda vikosi pamoja na wakuu wa kanda za ujenzi waliona ili kuweza kurahisisha zoezi hili waliweza kununua majenereta. Majenereta hayo ambayo yalikuwa yakifua na kuzalisha umeme wa fezi tatu. Na ikumbuke kwamba mashine za kufyatulia matofali pamoja na zile za kuchomelea madirisha na milango zilikuwa zinahitaji umeme mkubwa. Kwa hiyo tuliweza kuikabili changamoto hiyo na kuhakikisha kwamba kasi ya uzalishaji wa matofali na utengenezaji wa madirisha na milango iliendelea pasi na shaka yoyote. Kwa hiyo zoezi hilo lilianza na tulikwenda kwa kasi kwa kuweza kujenga nyumba 2559 katika kijiji hiki cha Msomera. Kwa hiyo Ujenzi huo uliendelea na mpaka sasa naposema tayari nyumba 1000 zimekamilika na nyumba 1559 ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi.
Kwa majina anaitwa Kanali Sadiki Elias Mihayo, mimi ndio Operation Commander operation hii ya ujenzi wa nyumba 5000 katika eneo la Msomera. Kimsingi tuko kwenye eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa hizo nyumba, lakini kama alivyosema Task Force Commander, nguvu kazi inayotumika humu ni ya maafisa, askari pamoja na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana hao tumewachukua kutoka katika makambi yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa yaliyoko nchi nzima na wapo katika eneo hili, na kwao sasa vijana ni eneo ambalo linatumika kama ni sehemu ya practical. Tayari waishasoma kwa maana nadharia wakiwa vikosini, na sasa kuja katika eneo hili la mradi tumepata forum nzuri kwa vijana wetu kufanya field work, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba zenyewe.